J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Makibo Densa Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo kama ambavyo tunafahamu kabisa hivi sasa tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana Buguruni Zana mkabala na kota la polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Jira Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na Zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni inapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Sasa turudi kwenye michezo kama ambavyo tunafahamu baada ya Azam Football Club kuweza kuichabanga Young Africans mabao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Sasa stori zimerudi tena za mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube. Awali Azam alisema kwamba washakwisha kupokea ofa mbili kutoka Simba Sports Club na Al Hilal kutoka Sudani ambao wanahitaji huduma ya Prince Dube, na Prince Dube tayari ashakwisha kurudisha vitu vyote vya Azam Football Club. Nia yake ni kuweza kuvunja mkataba, lakini Azam wao wanahitaji shilingi milioni 700 kuweza kumwachia Dube. Sasa leo kupitia chanzo cha habari kupitia Mwana Sports wameweza kuandika habari ya Prince Dube kuelekea Jangwani. Wameandika Prince Dube aandaliwa mkataba mnono Young Africans. Kupitia kwenye gazeti la Mwana Sports anasema gumzo la mshambuliaji wa Azam Prince Mpumelelo Dube aliamua kubwaga manyanga na kutaka kuachana na timu yake kabla ya mkataba kumalizika. Sasa limechukua sura mpya baada ya kupewa ofa. Wakati wengi wakijiuliza star huyo anakwenda wapi, na Mwana Sports limejuza na kuandika kuhusu ofa alizonazo sasa. Imefahamika kuwa Yanga imeshapeleka ofa ndani ya Azam Football Club. Iko hivi, Yanga inaelezwa kuwa imelipa kisasi kwa timu hiyo baada ya kumchukua kiungo wake Faisal Salum Feitoto ambaye juzi ameweza kuwaua katika mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita, na sasa imeamua kuweza kumwandalia mkataba wa miaka miwili mshambuliaji huyo Prince Mpumelelo Dube. Dube ambaye mpaka sasa amefungia Azam mabao 6 msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC, amegoma kurejea klabuni hapo akishinikiza kuondoka kwa madai hana furaha na klabu hiyo iliyomleta nchini miaka 4 iliyopita. Na juzi alionekana akiwa kwenye majukwaa ya uwanja wa Benjamin Mkapa analindwa na mabodigadi kila upande akishuhudia mechi ya Azam ambayo Azam ilishinda mabao 2-1 dhidi ya Azam. Baada ya Dube kujiondoa kikosini akafuata Azam akitaka kulipa fedha ili anunue mkataba wake, huku matajiri hao wa Chamazi wakigomea kiasi hicho cha dola 150,000 na kutaka dola 300,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 700. Hata hivyo, Azam baadaye ikaweka bayana kupokea ofa mbili za mshambuliaji huyo akitakiwa na Simba kutoka Tanzania na Al Hilal ya Sudani, ingawa saa huyo wa Zimbabwe inaelezwa alizigomea klabu zote mbili akiendelea na msimamo wake kutaka kuwa huru. Taarifa za uhakika ambazo Mwanasports inazo ni kwamba Dube tayari ameshaandaliwa mkataba wa miaka miwili Yanga, na Yanga wakiwa na maslahi ya kutosha juu ya Prince Dube. Dube ameandaliwa mkataba na Yanga, nadhani ndio klabu ambayo anaitaka kuichezea hapa nchini.
Tanzania. Mkataba una vipengele vingi, kuna nyumba, gari, lakini mshahara nao ni mnono sana. Azam wangemwacha tu, kwani tayari wameshampa mkataba na ana furaha na maisha ndani ya Azam. Ukiongea naye anakuwa mkali sana, hataki kuisikia Azam wala klabu yeyote ile. Ukiongea anasema anataka kucheza klabu ambayo ina tabia ya kuchukua makombe, kwani anataka kuwa na mafanikio kote kote anakokwenda, alisema mmoja wa marafiki wa mshambuliaji huyo anayecheza nchini hapa Tanzania. Inaelezwa walinzi waliokuwa akimlinda Dube juzi wanatoka kwenye kampuni moja, kampuni ya ulinzi binafsi ambayo inamilikiwa na kigogo kutoka Young Africans. Kwa hili sakata la Prince Dube, kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, umeionaje ili sakata namna ambavyo linakwenda sasa? Mwanasports wameweza kuweka bayana kwamba Dube anakwenda Young Africans na tayari Young Africans washakwisha kumwandalia mkataba wa miaka 2. Je, tutazame akienda Young Africans, ye kama mshambuliaji wa kati anakwenda kukutana ushindani mkubwa kiasi gani? Maana yupo Kennedy Musonda eneo la mshambuliaji wa kati, yupo Clement Mzize pamoja na Joseph Guede. Je, Prince Dube akitua Young Africans atakwenda kupata nafasi kwa wachezaji ambaye nimekutajia hivi sasa? Je, ana uwezo wa kuweza kuwapokonya namba moja kwa moja ama atastruggle kwa kiasi kikubwa sana? Na ukitazama Dube katika misimu minne ambayo amechezea Azam ashakwisha kufunga mabao 34. Je, akitua Young Africans ubora wake utaongezeka ama ndo atakwenda kupotea kabisa? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kuona namna gani ambavyo umeguswa na hii taarifa ya Prince Dube. Na Prince Dube bado yuko hapa hapa nchini. Hata juzi katika mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans tulimshuhudia katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na mabodigadi kuja kutazama ule mchezo. Nadhani mabodigadi hawa wametoka wapi na kwa nini Prince Dube aingie uwanjani Benjamin Mkapa akiwa na mabodigadi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kimejificha ambacho wewe unakiona au unakifikiria kwamba hiki ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa juu ya sakata la Prince Dube na Azam Football Club? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, itakuwa ni vyema zaidi kwa wewe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabor Machine. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Yaani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Hivi sasa wana ofa babu kubwa kwenye saluni za kike na saluni za kiume. Saluni ya kike unafanyiwa simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia una budrei nywele zako kwa shilingi 3,000 za Kitanzania. Unaweza kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Upande wa saluni za kiume unakwenda kunyoa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa nguvu ya buku mbili tu. Kuweka wave, magic, black, nguvu ya buku mbili. Kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Sasa unasubiri nini? Tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kutoka J&R Mtita Unisex Salon. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Salon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma.
endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.